أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, tafsiri ya Imam Saadi alayhi rahmatun min Allah. Na darsa iliyomalizika tulimaliza Suratul Ikhlas na tukaona yale ambayo yanafungamana na yaliokuwa yamebebwa na sura hiyo. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika Suratul Masad. Suratul Masad wa hiya makiya, nayo ni sura ambayo imeteremshwa Maka. Suratul Masad ni sura ambayo imeteremshwa Maka, na sura hiyo inaelezea kuhusiana na yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yalikuwa yamempata katika madhila, katika mambo tofauti tofauti. Na wanachuoni wengi wafasirina wa Qur'ani wameleta mwanzoni kabisa mwa sura hiyo miongoni mwa maelezo ambayo yanaonyesha yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya mpaka pakateremka sura hiyo. Ukienda katika tafsiri ya Imam al-Baghawi utakuta hayo, kadhalika vile vile ukienda katika tafsiri ya Imam Ibn Kathir pia utakuta hayo. Na Imam Ibn Kathir akaanza na maelezo akasema, qala al-Imam al-Bukhari, amesema al-Imam al-Bukhari, hadathana Muhammad ibn Salam qala, ametuhadithia sisi Muhammad ibn Salam akasema, hadathana Abu Muawiya, ametuhadithia sisi Abu Muawiya qala, amesema hadathana al-A'mash, ametuhadithia A'mash an Amr ibn Murra, akipokea kutoka kwa Amr ibn Murra, an Sa'id ibn Jubair, kutoka kwa Sa'id ibn Jubair, an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna an-nabiyya, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kharaja ila Bathai, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kufika katika sehemu inaitwa Batha. Fasaida aljabala, akapanda mlima. Na milima ya kule, milima ya kweli, kwa wale ambao walifika katika miji ya Maka na Madina wanajua milima yake ikoje, ule ukubwa wake. Fanada, akanadi akasema, ya sahabahu, enyi watu wangu nyewe, ya sabahahu. Kusoma hivyo maana yake na maana kwamba asubuhi yake nyewe kusanyikeni. Yani ndio hivyo maana yake. Ikiwa ya sahibahu maana yake enyi watu wangu. Fajtamaat ilayhi Quraishun, Makuraishi wakakusanyika kwake yeye. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia wao, araaitum, hebu nipeni habari nyinyi, au mnaonaje? In haddathtukum, ikiwa mimi nitakuhadithieni nyinyi, anna aladuwa musabbihukum au mumsikum, Katika baadhi ya riwaya musbihukum au mumsikum, asema kwamba ikiwa mimi nitakuhadisieni nyinyi anna aladua, kwamba adui atakuvamieni nyinyi wakati wa asubuhi au atakuvamieni wakati wa jioni, mtanambiaje? Akuntum tusaddiquni, je, nyinyi mtakuwa mimi ni wenye kunisadikisha? Kwa maana nyinyi mtakuwa ni wenye kunisadikisha mimi? Qalu naam, wakasema ndiyo, sisi tutakuwa ni wenye kukusadikisha wewe, kwa sababu hapajapatapo kupita kwetu sisi kugundua kutoka kwako wewe jambo la uongo. Kwa hiyo endapo kwamba utatwambia kwamba adui atakuja kutuvamia sisi wakati wa asubuhi, sisi tutakuwa ni wenye kukusadikisha wewe, tutakukubali wewe na tutakuwa ni wenye kukuamini wewe. Qala, Mtume akasema alayhi salatu wassalam, fa inni nadhirun lakum, basi kwa hakika mimi ni mwonyaji kwenu nyinyi, baina yadai adhabi shadid, baina au mbele ya adhabu ambayo ilikuwa kali sana. Kwa maana mimi ni mwonyaji wa kuonyeni nyinyi kutokana na adhabu ambayo ilikuwa kali. Faqala Abu Lahabi, Abu Lahabi baada ya kusikia habari hizo akasema, alihadha jama'tana, ina maana wewe kwa ajili ya jambo hili ndio umetukusanya sisi hapa. Abu Lahabi ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ina maana wewe yani kutuita kote, kwa kupiga kwa kelele kote umetukusanya, ina maana kwa jambo hili tu. Tabban laka, maangamizi yako juu yako wewe, au maangamizi yako kwa ajili yako wewe, kwa maana yako pamoja na wewe. Ikiwa kwamba umetuita kwa jambo hili, wewe ni mtu mwenye kuangamia tu, yani ni mtu ambaye kwamba upo katika kuangamia. Faanzala Allahu subhanahu wa ta'ala, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha tabbat yada abi lahabin wa tabba ila akhiriha, mpaka mwisho wake sura hiyo. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, faqama yanfudhu yadayhi wa huwa yaqulu tabban laka sa'ira al-yawm alihadha jama'tana. Akawa yeye ananyanyuka na kunuta mikono yake na kuashiria mikono yake, na huku akisema kumwashiria Mtume kwamba wewe umeangamia Muhammad, yaani sisi watu wakubwa wametukusanya kwa upuuzi huu. Manake yeye Abu Lahab anaona kwamba ni upuuzi, kwamba wewe umeangamia, baki ya siku yako kuanzia haya maneno uliyosema leo hapa na siku yote inabakia kwamba wewe umeangamia. Kwa maana anamwapiza nani? Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akamwambia ina maana kwa jambo hili ndio umetukusanya. Faanzala Allahu, Allah akateremsha tabbat yada abi lahab wa tabba. Al-awwal du'aun alayhi wa thani khabarun anhu. Maneno ya mwanzo yalikuja tabbat yada abi lahab, wanasema kwamba ni duaun alayhi, ni dua ambayo kuapizwa na duau ala, dua iki neno ikifuatiwa duau ala, maana yake ina maana kwamba ni maapizo. Yani mtu akisema udu alayya, yani wewe unazungumza na Mwarabu kisha unamwambia udu alayya, maana yake kwamba niapize mimi. Yani kama Kiarabu ndio kwanza unajifundisha Kiarabu, kisha mtu akazungumza hivyo, Mwarabu anakwambia lima adu alayka, yani kwa nini nikuapize mimi? Simefahamu. Wewe mwenyewe unakusudia kwamba niombee dua, lakini kuombea dua sio hivyo. Yani mwambie udu li, niombee dua, kwa maana najua Mwarabu kwamba hiyo ni dua ya kheri, lakini unapomwambia udu alayya, simefahamu, maana yake kwamba niapize, ndio maana yake. Sasa daa ikitanguliwa na ala ina maana ya kuapiza, na daa ikitanguliwa na lamu ina maana ya dua ya kheri na dua ambazo zinakuwa nzuri nzuri. Kwa hiyo anasema dua alayhi, maneno ya mwanzo yaliokuja, ibara ya mwanzo ni dua ya maapizo ambayo anaapizwa Abu Lahabi. Wathani, na ya pili pale aliposema watabba, maana yake ni habari inayojulisha kwamba huyu Abu Lahabi ameingia katika watu ambao walikuwa wameangamia. Simefahamu? Kwa maana moja kwa moja yeye anakuwa katika watu ambao walikuwa wameangamia. Fa Abu Lahabi hadha, huyu Abu Lahabi huyu huwa ahadu a'mami Rasulillah, ni mmoja katika maami wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wasmuhu, na jina lake Abu Lahabi Abdul Uzza, ni jina lake ni Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Kwa Hiyo yeye na Abdullah ibn Abdul Muttalib ni baba mmoja mama mmoja, si tumefahamu? Yaani kwamba Abdul Uzza na Abdullah ibn Abdul Muttalib ambaye ni babake Mtume, yaani kwa maana ni ndugu hawa, baba yao ni mmoja, si tumefahamu? Wa kuniyatuhu, na kunia yake, mpaka Abu Lahab ana kunia ambaye ni kafiri. Wewe vipi Muislamu kama una kunia? Kunia ni katika sunna, umefahamu? Kunia ni katika nini? Ni katika sunna. Wa kuniyatuhu, na kunia yake Abu Utba, kunia yake ni Abu Utba. Wa inama summiya Aba Lahabi, na kwa hakika ameitwa Aba Lahabi liishtiraqi wajhi, kwa kule ule uso wake kuwa wenye kumaruza, kwa maana una weupe. Wakana kathira, na alikuwa kathira adhiyati, wakana kathira aladhiyati li rasulillahi, na huyu alikuwa ni mtu ambaye mwenye maudhi makubwa sana kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ami yake, lakini ni mtu ambaye katika watu ambao wenye maudhi makubwa sana walikuwa wakimfanyia Mtume alayhi salatu wasalam, basi kulikuwa hakuna kama huyo Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Walbughdhatu lahu, na ni katika watu ambao walikuwa wana chuki kubwa sana na Mtume, kumfanyia chuki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walizdirai bihi, na kumdharau Mtume, katika watu ambao walikuwa wana chuki kubwa na wenye dharau kubwa kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na huyo alikuwa katika kundi hilo. Watanaqusu lahu walidinihi, na kumtia mapungufu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na dini yake, kwa maana kumfanya Mtume kwamba akili zake haziko kamilifu na kumtia mapungufu Mtume kadhalika na dini yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa kumbe dini alikuwa anayo yeye huyu Abdul Muttalib, Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib Abu Lahabi, ndiyo dini ambayo ilikuwa ina mapungufu, kwa sababu sio dini ambayo ilikuwa sawa, wala sio dini ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametumwa nayo. Wanasimulia wanachuoni akiwemo al-Imam Ahmad ameleta hadithi akasema, hadathana Ibrahim ibn Abd al-Abbas, ametuhadithia Ibrahim ibn Abi al-Abbas qala hadathana Abdurrahman ibn Abi Zinad, ametuhadithia sisi Abdurrahman ibn Abi Zinad an abihi, kutoka baba yake, akisimulia kutoka baba yake, qala, amesema akhbarani rajulun, amenipa habari mimi mtu mmoja, yuqalu lahu Rabi'atu ibn Abbad, anaitwa Rabi'atu ibn Abbad min Bani Dayl, katika watu wa Bani Dayl. Wakana jahiliya, na alikuwa ni katika watu wa zama za kijahilia. Fa aslama, akaslimu. Qala, anasema katika kusimulia habari hii, raaitu nabiyya, nimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam fil jahiliya, katika zama za kijahilia, fi suq Dhil Majaz, katika soko linaloitwa Dhil Majaz. Wa huwa yaqul, naye alikuwa akisema, ya ayuha nasu, enyi watu nye, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Wannasu mujtamiuna alayhi, na watu wamekusanyika mbele yake wanamsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akiwalingania watu akiwaita waseme la ilaha illa Allah, akiwaita na akiwalingania katika tamko hilo, na watu walikuwa wakikusanyika mbele yake wakimsikiliza. Asema wa waraahu rajulun wadhi'ul wajhi, na nyuma yake kulikuwa kuna mtu uso wake ni mweupe, ndio maana akaitwa Abu Lahab. Ahwalu dhu ghadiratayn, ni mtu ambaye kama ana kengeza fulani, ana dosari dosari katika jicho lake na ana mistari hivi katika uso wake. Yaqulu, anasema innahu sabiu kadhib, kwa hakika huyu ni mtu ambaye sabiu, anakuja na dini ambayo ilikuwa iko kinyume na dini ya wazazi wake. Kadhibun, tena ni mtu ambaye alikuwa muongo. Yatba'uhu haithu dhahaba, yani Abu Lahabi huyu mtu ambaye wadhi'u alwajhi ahwalu dhu ghadirataini, katika uso wake yani ana alama mbili, Sasa anapokwenda Mtume na yeye alikuwa anafanya nini? Anamfuata Mtume akisema ya ayuha nasu, enyi watu nye, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Yeye alikuwa anakuja na maneno yalikuwa kinyume na maneno hayo, kumpinga kwamba watu wasimwamini Mtume alayhi salatu wassalam. Fasaltu anhu, mimi nikamuulizia huyu mtu, kwani ni mtu gani huyu ambaye anampinga Mtume? Faqalu, watu wakasema, hadha ammuhu, huyu ni ami yake Abu Lahabi, huyu ni ami yake ambaye anaitwa Abu Lahabi. Thumma rawahu, kisha anasema wanachuoni, kisha akasimulia hadithi hiyo an Suraij, kutoka Suraij, an Ibn Abi Zinad, kutoka Ibn Abi Zinad, an abi, kutoka baba yake, fadhakarahu, akitaja hadithi hiyo. Qala Abu Zinad, amesema Abu Zinad, qultu li Rabi'a, mimi nilimwambia, nisema kumwambia Rabia, kunta yaumaidhin saghira, je, wewe ulikuwa kama hizo ni mdogo? Qala la, akasema hapana, wallahi inni yaumaidhin la aqilu, mimi siku hizo nilikuwa na akili zangu, anni asfuru alqirbata. Tafarrada bihi Ahmad, hadithi hiyo akapokea nayo al-Imam Ahmad katika riwaya hiyo ambayo ndani yake kuna maelezo hayo. Kadhalika vile vile ukaja athari nyingine mpaka kufika kwa Ubaidillah ibn Abbas qala, amesema sami'tu Rabi'a ibn Abbad ad-Daili au ad-Dili yaqulu, akisema inni lama abi rajuli shabi, mimi nilikuwa pamoja na abi babangu, mimi nilikuwa pamoja na mimi pamoja na babangu, rajulun shabun, yani hakika yangu mimi palikuwa pamoja na babangu kuna mtu ambaye ni kijana. Andhuru ila rasulillah, nikiangalia kumwangalia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yatba'u alqabaila, akiyafuatia makabila kwenda kuyalingania. Waraahu rajulun ahwal wadi'u dhu jummatin yaqifu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alqabila fayaqulu ya bani fulan inni rasulullah ilaykum amurukum an ta'budu Allah la tushriku bihi shay'a wa an tusaddiquni wa tamna'uni hatta unafidha 'ani Allahi ma ba'athani bih. Kwa hiyo huyu mtu ambaye alikuwa uso wake ni mweupe na ana alama katika uso wake, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama katika makabila akialingania, akiwaita enyi bani fulani, mimi kwa hakika ni mtume wa Allah kwenu nyinyi, na kuamrisheni muabudie Allah subhanahu wa ta'ala, na msimshirikishe na chochote kile, na munisadikishe mimi na musinizuie mimi, ili nipate kutekeleza yale ambayo kutoka kwa Allah ambayo amenituma nayo mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha faragha min maqalatihi, na anapomaliza maneno yake, qala al-akhar, usema mwingine, min khalfihi, nyuma yake, ya bani fulan, enyi bani fulan, yuridu minkum, anakusudia huyo, antuslihu allata wal uzza, kwamba nyinyi muwasaliti na muaache wale miungu yenu Lata wal Uzza, wa hulafaakum min aljinn, na wale ambao walikuwa wamelazimiana na nyinyi katika majini, min bani Malik, kutoka katika bani Malik ibn Uqaishi, ila ma jaa bihi min albid'i wad-dalala, na yale ambayo alikuwa amekuja nayo yeye, mwende katika yale ambayo alikuja nayo yeye min albid'ati wadhalala, katika mambo ya bid'a na upotofu. Maana yake kwamba nyinyi muache yale ambayo mko nayo katika miungu wa Lata na Uzza na yale aliyolazimiana nyinyi katika majini wa Bani Maliki ibn Uqaish, ila ma jaa bihi, anawataka muache hayo, mwende katika yale ambayo yeye alikuja nayo min albid'ati, katika mambo ya bid'a. Kwa maana huyo Abu Lahab anayaita yale ya mtume ni katika mambo gani? Ya bid'a. Simefahamu? Wadhalala, na katika mambo ya upotovu. Nini maana yake? Maana yake hata wewe ukiyafuata ya mtume sallallahu alaihi wasallam Watu ambao walikuwa wamekuzunguka wataambia wale watu wa bid'a, mabid'a wakubwa wale, sijui umefahamu. Maana yake kwamba haya hayakuwa kwamba wewe ndo wa mwanzo kwamba hivyo, bali aliambiwa nani? Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa kwamba utashikamana na mwenendo wa Mtume kisawasawa, na utakuwa wewe mambo ya shirki unapiga vita, na ukawa wewe mambo ambayo yalikuwa ya haramu unayachukia na unapambana nayo, basi wewe ndio ambaye utakayeitwa kwamba ni mtu wa bidaa. Utaonekana ni kiroja na utaonekana kwamba upo katika upotovu ambao ulikuwa mkubwa sana, hali ya kuwa kumbe wale ambao wao wapo katika upotovu hawajijui kwamba wao katika upotovu, wao ndio ambao watakaohesabu wewe uko katika upotovu, na hali ya kuwa kwamba wao ndio wapo katika upotovu. Kwa hiyo Abu Lahabi akamwambia, anawataka kwamba nyinyi mwachane na Lata wal Uzza na wale ambao walikuwa wamelazimiana na nyinyi katika majini wa Bani Malik, muje katika yale ambayo alikuja nayo katika mambo ya bid'a na katika mambo ya upotovu. Kwa hiyo mimi nakwambieni, fala tasma'u lahu, msimtegee sikio huyo, msimsikilize, wala tattabi'uhu, wala msifuate. Faqultu li abi, mimi nikasema kumwambia babangu, kumuuliza, man hadha, nani huyu ambaye alompinga huyu, kumpinga huyu kijana? Qala, baba mtu akasema kumjibu mwanawe, akasema ammuhu Abu Lahab, huyo ni ami yake Abu Lahab ndiyo ambaye anoyapinga haya. Kwa hiyo hizi ni katika asbabu nuzul, na zinaonyesha wazi na zinajulisha wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi kubwa sana ya kuwalingania watu na hakuwa ni mwenye kuchoka. Nini tunajifundisha katika kisa hichi? Tunajifundisha kwamba na wewe katika wale watu wako wa karibu watakikana kwamba uwalinganie. Ukimwona kwamba mtu haswali, umlinganie aswali. Ukimwona mtu kwamba amezembea katika jambo la kufungamana na dini yake na kusoma dini yake, wewe unatakikana umlinganie, usimwachie tu. Unamuona kwamba anaelekea katika ile mianya ya shirki, au kashaingia katika mianya ya shirki, unatakikana kwamba wewe umlinganie, umtoe kule, umlete katika tauhidi, mwambie kwamba haya ni mambo ambayo yalikuwa si sawa, na lilokuwa la sawa ni hili, na lilokuwa liko sahihi ni jambo kadha kadha kadha, na hili sio la sawa. Umtoe katika yale ambayo yalikuwa mabaya ambayo yenye kumkasirisha Allah jalla jalaluhu, na umlete katika yale ambayo yatampelekea yeye apate radhi za Allah, na hayo akiyafanya yatahesabika kwamba yeye mbele ya Allah huyu ni kiumbe ambaye mwenye kuridhiwa. Kwa hiyo kisa kina maana pana, kadhalika ndani yake kunapatikana faida ya kwamba mtu afanye subra, asiwe ni mwenye kushindwa katika jambo ambalo anasimamia, na huku akiwa na yakini kwamba hili ninalosimamia ni jambo ambalo kwa la sawa, sababu ndani yake kuna mitihani ambayo itakuwa ni yenye kukufika. Kwa hiyo hii mitihani ambayo itakufika, usiwe ni mwenye kurudi nyuma wewe, fungamana sawa sawa. Najua kwamba Allah hapa ananitahini, ananijaribu katika hiyo mitihani ambayo mimi inanifika, lakini isipelekee shetani akakuchezea, shetani akakuhadaa, shetani akakutia mawazo ukaachana na jambo la dini, kwa sababu lazima ujaribiwe. Wakati umefungamana na dini, lazima ujaribiwe kwa mitihani tofauti tofauti. Hebu fikiria, yani mtu ami yake, mtu ami yake tena ni mtu wake wa karibu, yeye anakwenda analingania watu, lakini yeye ndo ambaye anakuja anawapinga tena na anampa sifa mbaya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakiuliza ami yake, na maana ami yake kumbe yule ni ami yake. Sasa watu wanaacha kumfuata, sijui umefahamu, wanaacha kufanya nini? Kumfuata kabisa, kwa sababu wanajua kwamba huyu ni ami yake. Kwa hiyo ami mtu atakuwa anamjua zaidi nani? Kumjua mtu wake, kumjua mwanawe, sababu ami ni baba. Kwa hiyo watu wanaacha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa zile fitna za yule ami mtu ambazo anaziingiza katika wale watu ambao Mtume alikuwa anawalingania. Sasa tazama shida ambayo aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio hayo tu, bali mpaka shida na maudhi ambayo alikuwa akishirikiana huyo ami mtu na nani, na mke wake, katika kumwekea uchafu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake, katika milango ya nyumba yake, na sehemu ambazo anaelekea msikitini kwenda kuswali na mengineyo.
Ambayo walikuwa wakiyafanya, alimradi kwamba mtume aachane na yale ambayo alikuja kuwalingania watu, arudi katika mila, na wanayafanya hayo ili wao wakiweza kumshinda mtume, basi hata wale makureishi wengine waseme kwamba Abu Lahab kiboko bana, akipambana na mwanawe mpaka akamshinda. Lakini wapi, huu ni wahi unatoka kwa Allah. Tumefahamu wahi unatoka kwa Allah hushindwi, jambo ambalo kutoka kwa Allah halishindwi. Shetani ana wafuasi ambao wafuasi hao ndio maadui wa Uislamu, anashirikiana nao katika kupiga vita Uislamu, lakini na Allah subhanahu wa ta'ala na vipenzi vyake. Vipenzi hivyo vimesimama imara kuhakikisha kwamba Allah anapokeshwa, Allah haasiwi katika kila sehemu. Na mtu akiingia katika vipenzi vya Allah anatakana awe mkweli katika dhahiri yake na katika siri yake. Kwa leo tukeni hapo inshallah, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuingia sura yenyewe insha Allah taala. Wallahu a'lam.